Ukiona mtu ameinuliwa katika viwango sahihi vya kimungu, lazima kwanza awe amekubali kunyenyekea. Na jambo hili limekuwa tanzi kwa watu wengi. Ukianzia kwenye ndoa, hakuna unyenyekevu. Nakwambia tunalingana, hakuna shida, tunalingana, hakuna unyenyekevu. Na kwa sababu hakuna unyenyekevu, kinachokwenda kutokea, kuna migogoro mingi katika ndoa. Bwana atusaidie. Hebu punga mkono namna hii. Migogoro mingi inayoendelea inatokana na ukosefu wa unyenyekevu. Watu wengi kutoinuliwa, chanzo kimoja wapo ni kukosekana kwa unyenyekevu. Unyenyekevu umekosekana, na kwa kuwa unyenyekevu umekosekana, wakati ni moja ya mambo matatu ambayo mtumishi wa Mungu Mika anayaandika kwamba yanafaa, ndiyo kiongozi, ndiyo miongozo ya kumkaribia Mungu. Unyenyekevu ni moja ya mwongozo wa kumkaribia Mungu, lakini watu hawataki kunyenyekea. Kuna watu wanataka wapite dirishani, watokee ndani, hataki kupita mlangoni. Ndio maana Yesu alisema kwamba mchungaji mwema anawatoa kondoo, anawapitisha mlangoni. Akasema mwivi ndiye anayepita dirishani. Mtu asiyetaka unyenyekevu ndio wale ambao wanajaribu njia zingine. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Rushwa imeenea kwa sababu kuna watu hawataki kufuata kanuni, hataki kufuata utaratibu wa kupata jambo fulani lililowekwa kisheria au lililowekewa utaratibu, anataka alipate kirahisi. Kwa hiyo analishawishi, analilazimisha kwa namna fulani litokee. Rushwa ni matokeo ya ukosefu wa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vyeti feki ni matokeo ya watu ambao anataka aonekana amesoma, lakini darasani hataki kwenda. Haleluya, haleluya. Wizi ni matokeo ya mtu anataka mali lakini hataki kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Unyenyekevu, hataki kufuata kanuni zilizowekwa ili afike kwenye jambo fulani. Ndio maana katika Mithali anasema unyenyekevu hutangulia heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ina maana heshima inakuja baadaye, ila unyenyekevu daima ndio unaotangulia. Piga makofi kwa Yesu. Tuone tena katika Mithali sura ya 18 na mstari wa 12. Tunaona huu unyenyekevu namna gani unavyofanya kazi katika maisha yetu ya kila siku ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Mithali sura ya 18 na mstari wake wa 12. Hebu soma tena.
Biblia inasema, kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu.
Ehe. Ehe. Kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu unajivuna. Ili uharibifu uje kwa mtu, huwa kuna kitu kingine nacho kinatangulia. Kwa hiyo anatuonyesha upande wa pili. Upande wa kufanikiwa unatangulia unyenyekevu, lakini upande wa uharibifu ni majivuno. Utanifanyaje? Nitafanya nitakavyofanya, halafu wataamua. Ukiona mtu ameingia kwenye hatua hiyo, anaendea uharibifu. Ukiona mtu ameanza kujivuna, ukiona mtu yeyote ameanza kujikweza, elewa kinachokwenda kutokea ni kuharibikiwa. Lakini ukiona mtu ameanza kuwa mnyenyekevu, ameanza kutii, penda usipende, atainuliwa.
Halafu utasema alifanya vya kufanya, kumbe hamna. Alizingatia kanuni ya kuinuliwa. Unyenyekevu ni kanuni ya kimungu ya kuinuliwa katika jambo lolote. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya! Piga makofi kwa Yesu. Unyenyekevu ni kanuni ya kimungu ya kuinuliwa. Unataka kuinuliwa kutoka hapo ulipo kwenda kwenye viwango vingine, ni unyenyekevu, ni unyenyekevu. Na unataka kuharibikiwa, basi jivune, anza kusema ni mimi tu, anza kusema nisipokuwepo jambo haliendi, anza kusema mimi ndio naweza peke yangu, anza kusema, anza kusema, anza kusema. Majivuno daima yanatangulia anguko. Kwa hiyo hapa ametuonesha mambo ambayo yanafanya mtu ainuliwe na anatuonesha mambo yanayofanya mtu aanguke, mtu aharibikiwe. Sasa wewe unachagua. Majivuno, mtu yeyote anayejivuna, mtu yeyote anayejikweza, mtu yeyote anayesema ni yeye peke yake, bila yeye mambo hayatafanikiwa, mimi nakwambia utatoka na mambo yatafanikiwa. Haleluya! Utatoka, nafasi utaiacha. Wewe unasema hakuna wengine, wewe toka uone kwamba wapatikani. Kwani wewe ulikuwepo siku zote? Kwani mambo hayakwenda ulipokuwa hupo? Hivyo hivyo kama vile ambavyo huko nyuma hukuwepo na mambo yalikwenda, ndivyo ambavyo hata baadaye hutakuwepo na mambo yatakwenda tena, inawezekana atakwenda vizuri zaidi. Haleluya, haleluya!
Amen.
Majivuno yanatangulia anguko, unyenyekevu unatangulia heshima. Sasa unachagua unataka kukaa upande gani? Je, unakaa upande wa majivuno ili uanguke, ili uporomoke, ili mambo yako yaharibike? Unachagua unataka kukaa upande upi? Chagua. Bwana Yesu asifiwe. Bado tumuone Sulemani, mtu aliyekuwa na hekima, atuambie tena katika kitabu cha Mithali hiyo hiyo sura ya 22 na mstari wake wa 4. Mithali sura ya 22 na mstari wake wa 4, atuambie tena kitu kingine.
Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima nayo ni uzima.
Thawabu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Thawabu ya mtu aliyenyenyekea, ujira, mshahara wa unyenyekevu. Katika mstari hii tunaoneshwa mshahara wa unyenyekevu ni wa namna gani? Mshahara wa unyenyekevu ni upi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mshahara wa unyenyekevu, mshahara wa unyenyekevu kwanza ni utajiri. Mtu mnyenyekevu ana nafasi kubwa ya kuwa tajiri. Hilo ni la kwanza. Kwa nini? Biashara ina kanuni, utajiri una kanuni. Ukimwona mtu ametajirika, ana kanuni ambazo anazizingatia. Sasa lazima awe mnyenyekevu na mtekelezaji wa kanuni za utajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba mbili, utajiri unaleta heshima. Ufike mahali watu wakusalimie, ufike mahali watu wakuone wa maana, ili siku moja watu wajue kwamba na wewe ni mtu fulani katika jamii yako, katika kundi lako, katika taifa lako, ili watu waje wajue kwamba wewe ni wa maana. Lazima uwe na unyenyekevu. Ndipo siku moja utaona watu wanakuja kupiga magoti, utaona watu wanakupigia saluti. Kwa nini? Ulikuwa mnyenyekevu, ulikuwa mnyenyekevu, watu watakuja. Lakini pia nasema.
Mtu mnyenyekevu anatengeneza nafasi ya kuishi kwa muda mrefu. Anafanya hata kama kuna mtu alikuwa na wazo baya kwako, kwa kuwa wewe ni mnyenyekevu, unapata watu wanaokuambia jihadhari mahali fulani kuna shida, kwa sababu wanathamini unyenyekevu wako, wanathamini unavyotenda kwa unyenyekevu. Wasingependa wakukose, wanatamani uendelee kusimama katika eneo lako, wanatamani uendelee kuwahudumia, wanatamani kile kitu unachokifanya kiendelee. Pengine hawajaona nani atasimama baada ya wewe kuondoka, kwa hiyo watakupa taarifa. Unyenyekevu unaleta uzima. Kwa hiyo, kwa maana nyingine, unapokosa unyenyekevu, upande wa pili unatengeneza mauti. Amen. Kama huna unyenyekevu, kama kila mtu unamdharau, kama kila mtu unampuuza, umetengeneza mauti yako mwenyewe. Kumbe unyenyekevu ni dawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla sijaenda mahali ambapo tutatafakari, twende tena Mithali 29 na mstari wa 23. Tuko na huyu Sulemani. Sulemani atuambie habari za unyenyekevu. Huyu anayesema habari za unyenyekevu, kumbuka alikuwa mfalme tena ambaye Mungu anasema hatapatikana mfalme mwenye hekima atakayefanana na Sulemani. Lakini huyu huyu ndiye anayetuambia habari za unyenyekevu. 29 na mstari wa 23.
Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa.
Ehe. Kiburi cha mtu kitamshusha. Mtu yeyote mwenye kiburi, usifikiri anaenda mbali, usifikiri anaenda mbali, safari yake sio ndefu, atakwama mahali fulani. Mtu yeyote mwenye kiburi anasema kiburi cha mtu kitamshusha. Ulikuwa umepanda, ndiyo watu wanakuona ni wa muhimu, watu wakikuona wanakupigia saluti, sawa, lakini kwa sababu na kiburi, kiburi kinakwenda kukushusha. Kiburi kitamshusha. Mtu yeyote unayemuona anajaribu kuinuka na kiburi kwamba sipokuwepo jambo halitafanikiwa, jiandae, anaporomoka muda sio mrefu. Lakini anasema bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Kama unataka watu wakuheshimu, kama unataka watu wakuone wa maana, kubali kuwa mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kubali kuwa mnyenyekevu ni moja ya yale mambo matatu ambayo Mika anatuambia kwamba ni ya msingi katika kumwona Bwana, katika kumkaribia Bwana. Anataka aone unyenyekevu wetu. Inawezekana Mika katika wakati wake alikuwa ameshagundua kulikuwa na upungufu wa mambo haya matatu katika taifa la Israeli, ndipo akaandika jambo hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikwambie, niseme nisiseme? Kadiri unavyojishusha chini, kwa maana nyingine, kwa kadiri unavyonyenyekea ndivyo unavyoshusha mizizi ya mafanikio. Nisikilize.
Yes.
Ukimwona mtu ananyenyekea, ukimwangalia ni kama huku juu anashuka, lakini upande wa pili anashusha mizizi yake chini, itateremka mpaka kwenye vilindi vya maji, atanyonya maji ya kule chini, hata kauka.
Halo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, ukiona mtu ananyenyekea, ukiona mtu anajishusha, uelewe huyu mtu atadumu muda mrefu, maana mizizi yake inakwenda mbali. Mizizi yake huyu mtu hawezi kuangushwa na upepo wa ovyo ovyo. Huu mti ambao mizizi yake imekwenda mbali hauangushwi na mizizi ya ovyo ovyo, na upepo wa ovyo ovyo. Lakini ukiona mti ambao mizizi yake imetambaa tu juu, hauna mzizi mkuu au mizizi mingine inayoshuka chini, umeendelea kwenda juu wakati chini hakuna akiba, huu mti utaanguka tu, upepo ukija utaanguka. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ndio maana wajenzi wa magorofa wanatengeneza msingi mrefu. Gorofa refu linategemea ni kiasi gani msingi wake ulienda chini sana. Kadiri unavyopanga kujenga gorofa refu, ndivyo ambavyo kabla hujalijenga upange kuchimba na kujenga msingi mrefu zaidi kwenda chini, ili huu msingi uweze kushikilia gorofa na uweke vifaa vya kutosha, tena kwa mchanganyiko unaokubalika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mchanganyiko unaokubalika, nondo za saizi inayotakiwa, sementi na kokoto iliyoko kwenye vipimo vishuke kule chini, ndipo sasa uje ujenge ghorofa refu. Ukitaka kuwa mtumishi atakayesifiwa na kufikiwa na watu wengi, yaani wafikie watu wengi, huduma yako iwafikie watu wengi, ni unyenyekevu wako umeshuka chini kiwango gani katika kujifunza. Unyenyekevu huo unakupeleka kujifunza. Nataka kufanya jambo kubwa, nitalifikiaje? Nataka kufanya kitu kikubwa, nataka kwenda mahali fulani pa juu. Chimba kwanza chini kwa unyenyekevu. Haleluya, haleluya, Chimba kwanza chini, ndipo baadaye watu waone unapanda juu.
Amen.
Watu watakuwa na ngojea utaanguka, kumbe hamna, umejenga juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Tusome sasa tunapokwenda kumalizia katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 6. Tuone Mungu anasemaje sasa. Yakobo sura ya 4 na mstari wa 6. Moja tena asome. Yakobo.
Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Kwa hiyo kadiri unavyojikuza unatengeneza kupingwa na Mungu. Kadiri unavyojiinua mwenyewe, kadiri unavyojitangaza mwenyewe, kadiri unavyojiproud mwenyewe, unatengeneza kupingwa na Mungu. Lakini kadiri unavyoshuka chini, kadiri unavyonyenyekea, kadiri unavyompenda Mungu kwa unyenyekevu, unatengeneza kupendwa na Mungu. Sasa unachagua unataka kukaa upande gani? Maana hapa Mungu ametuwekea sasa kwamba yeye mwenyewe katika haya mawili amesimama upande gani. Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Ukijikuza unatengeneza